Mufti Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakari bin Zuberi bin Ali Mbwana jana Jumapili tarehe 13 ya mwezi wa 10 mwaka 2024 ametembelea mradi wa ujenzi wa msikiti wa ghorofa mbili uliopo kata ya Kisesa wilayani Magu mkoani Mwanza na kujionea hatua iliyofikiwa katika ujenzi wa msikiti huo.
Tulikuwa hatuna kitu, lakini kwa uwezo wa Allah hii ni hatua tuliyofikia. Tumefikia hapa kwa michango yetu sisi wenyewe waumini, hatuna mfadhili. Allah katusaidia, katujalia, tumefika hatua hii.
Alhamdulillah.
Bimaana hapa ni sehemu ya kuswalia wanaume, bimaana wanawake sehemu yao iko juu.
Ndio. Iko juu.
Kama nguvu zimo tunaweza kupanda ili upaone vizuri.
Inatosha.
Na amechoka.
Inatosha. Usimchoshe mzee wetu.
Naam.
Tulishakuja hapa. Ndio.
Naam.
Sio ghorofa ngapi? Mbili.
Ghorofa mbili.
Mbili.
Ghorofa mbili.
Ndio. Na sasa mshafikia katika ghorofa ya pili. Ya mwisho.
Ina maana hapa tunapambana kuwezeka.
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 Sasa.
Hatua iliyobaki ni ya kuwezeka.
Ndio. Sasa.
Ina maana kwa muda huu tunapambana ili kuweza kunyanyua bimu, kuna sehemu ya slabu pamoja na kuwezeka.
Bimu, ndio. Ndio. Na kuwezeka, ndio.
Kwa hiyo hatua hizo tatu ndizo tunapambana nazo, lakini pia na mnara.
Ndio. Mnara.
Ambapo hapa tunapambana walau tupate milioni 60.
Ndio.
Lakini kwa uwezo wa Allah, na ndiyo maana tulitamani ufike.
Kweli.
Sisi tunachokiomba ni dua.
Inshallah, inshallah.
Tunamshukuru Allah, tulitamani kipindi kile ufike tuombee dua.
Ndio.
Namshukuru Allah, Allah dua alisikubali, tumesonga.
Inshallah, wakati wake ndio huu. Alhamdulillah.
Tumefikia hatua hii.
Inshallah, hapo ulipofikia umefikia mahala pazuri, utakwisha tu biidhnillah.
Inshallah.
Sababu ile jengo lake Mungu, sisi ni wasimamizi.
Amin. Amin.
Kwa hiyo hawezi kuliachia lisikamilike.
Naam, nafikiri baada ya kupata maelezo mazuri ya shekhe wetu wa kata na shekhe wa wilaya yupo hapa ya Magu, basi mufti amechoka sana, nafikiri tufanye dua hapa hapa ya pamoja.
Tosha.
Basi inshallah tumrudishe aende akapumzike. Sasa.
Al-Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya sarikh almustasrikhin wa ya ghiyath almustaghithin wa ya mufarrij kurab almakrubin qad tara makanana wa ta'rifu halana wa la yakhfa alayka shay'un min amrina wa hasbuka min su'alina ilmuka bihalina ij'al ma nasha muwafiqan lima tasha kay la yasira ma nasha mukhalifan lima tasha wa ma nahnu hatta nasha khilafa ma Allahu yasha walau jahada al-'abdu wa sha ma kana illa ma tasha faltuf bina fima tasha wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillah.
Imamu wa msikiti huo Sheikh wa kata ya Kisesa Sheikh Jafari Khalid ameeleza hatua inayofuata ili kuhakikisha ujenzi wa msikiti huo unakamilika.
Alhamdulillah, kwa mujibu wa ramani na matamanio yetu ni kwamba tujenge msikiti wa ghorofa mbili. Alhamdulillah, tulianzia chini ambako watakuwa wanaswalia wanaume. Hapa tulipo tupo floor ya kwanza ambayo ndiko watakuwa wanasalia kina mama, lakini pia juu mashallah nako boma tumemaliza. Ina maana hatua inayofuata ni harakati nzima ya kuweza kuwezeka. Hatua inayofuata kuna sehemu ya slabu, kuna sehemu ya bimu kutoka nguzo moja kwenda nyingine, pia kwenda katika harakati mbalimbali za kuweza kupata bati na kuwezeka. Kwa hiyo kwa mujibu wa ramani nyumba ya Allah iko katika hali ya namna hiyo inshallah.
Kwa upande wake mwenyekiti wa kamati ya ujenzi wa msikiti huo Ustadh Hassani Khalid ametoa wito kwa Waislamu kuunga mkono ili kukamilisha ujenzi wa msikiti huo.
Ukweli ujenzi huu kama alivyosema imamu na kiongozi wetu hapa Kisesa, ujenzi huu watu wamejitolea, watu aina mbalimbali, hasa waumini. Na ukweli mimi ningeomba waumini wote wenye nafasi na wasiokuwa na nafasi, kwa kidogo kidogo wajitolee katika ibada hii, katika kheri hizi.
Kwa sababu hatuna mfadhili ambaye tunamtegemea kukamilisha ujenzi huu, lakini pia ni sifa kwetu kwa waumini na kwa Waislamu wote kwa ujumla kwa kufanya vitu vikubwa kama hivi. Tuna utaratibu, tunayo akaunti namba kupitia Amana Benki, lakini pia mtu akiweka nia ya kuchangia msikiti huu anaweza akaiona kamati ya ujenzi na akafikisha mchango wake, lakini pia akihitaji basi anaweza akatujulisha tukampa akaunti namba akaweka kiasi hicho, au pengine kama ana vifaa basi anaweza akaiona kamati ya ujenzi ikamwelekeza vifaa vinavyohitajika mpaka hivi sasa akatuletea. Niwaombe tu Waislamu wote, hili ni jambo letu, ni msikiti wetu. Basi kwa kila mwenye uwezo, wala haijalishi kwamba uwe na mamilioni kiasi gani, hata ukiwa na kidogo kitafanya kazi. Kama hivi hivi ambavyo tumefikia hatua hii ni kwa kidogo kidogo. Niwaombe Waislamu wote wa Mwanza, hata nje ya Mwanza, wa nchini kwetu pote, kwa atakaye kuwa amepata taarifa hizi na akawiwa, basi atoe. Huu ni uwekezaji kwa ajili ya kheri za hapa duniani, lakini kesho akhera inshallah.
Itakumbukwa tarehe 10 ya mwezi wa 10 mwaka 2021, Mufti Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar bin Zuberi bin Ali Mbwana alifika katika msikiti kuweka jiwe la msingi wa ujenzi wa msikiti huo, ambao kwa sasa ujenzi wa msikiti huo umefikia hatua za mwishoni kabisa. Msikiti huu utakapokamilika utakuwa na uwezo wa kubeba waumini zaidi ya 800 kwa wakati mmoja. Mimi ni Hassani Yusuf.